Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na wachezaji wawili tishio barani Afrika kuhusishwa kusajiliwa katika kikosi cha timu ya soka ya Simba ambao kwa sasa wanashiriki kombe la shirikisho barani Afrika. Tukienda kuanzia kabisa, ifahamike mchezaji wa kwanza ambaye taarifa zinaripoti tayari klabu ya soka ya Simba imeanza kufanya naye mazungumzo ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Victorien Adebayor, ambapo mchezaji huyu kwa sasa anaitumikia klabu ya soka ya USGN Gendarmerie iliyopo nchini Niger, na mchezaji huyu ni raia kabisa wa Niger, ambapo tunashuhudia ni mchezaji ambaye alikuwa mwiba katika mchezo wa kwanza wa kombe la shirikisho wa Simba wakiwa ugenini dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya USGN. Kwa upande mwingine, mchezaji huyu kwa sasa anachezea klabu ya soka ya USGN kwa mkopo akitokea katika klabu ya soka ya HB Køge iliyopo nchini Swaziland. Kwa upande mwingine ifahamike iliyopo nchini Denmark. Lakini kwa upande mwingine Simba tayari wameshaushawishi uongozi wa klabu ya soka ya USGN uweze kumnunua moja kwa moja kutoka katika klabu hiyo ya HB Køge ili wao Simba waweze kuvunja benki na kwenda kuzilipa fedha za mchezaji huyu ili aweze kuja kujiunga na klabu ya soka Simba. Na tayari mwenyewe Victorien Adebayor ameweza kukiri kwamba yuko tayari kuitumikia klabu ya soka ya Simba iliyopo nchini Tanzania kwa sababu anaamini Simba ni klabu kubwa, Simba ni timu tishio barani Afrika. Mpaka sasa tunapoongea katika kombe la shirikisho, Victorien Adebayor amefanikiwa kucheza michezo mitano, amefunga magoli 6 na ndiye kinara katika orodha wa wapachikaji mabao katika kombe la shirikisho barani Afrika mpaka sasa tunapoongea. Sasa mara baada ya Simba ukiona kipaji cha Victorien Adebayor, sasa Simba inavyofahamika kwamba baada ya kuanza mazungumzo na Adebayor wa USGN, inaelezwa kuwa klabu ya Simba imeanza mazungumzo na kiungo mshambuliaji anayeweza kucheza kama namba 10, winga mshambuliaji, yani namba 7, namba 10, namba 11 zote anazimudu anapokuwa uwanjani. Ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Stephane Aziz Ki, ambapo Stephane Aziz Ki amefanikiwa kukutana na Simba mara mbili akiwa anaitumikia klabu ya soka ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Basi katika michezo miwili yote ameweza kuifunga klabu ya soka Simba. Mchezo wa kwanza Simba alishinda 3-1 katika dimba la Mkapa na Stephane Aziz Ki yeye ndiye aliyoshinda ile bao la kufutia machozi kwa upande wa ASEC Mimosas. Na Simba walivyoenda ugenini Benini kucheza na ASEC Mimosas waliburuzwa bao 3-0 na mchezaji anaofahamika kwa jina la Stephane Aziz Ki akaweza kuwa mwiba tena kwa kikosi cha timu ya soka ya Simba. Na inaelezwa kwamba uongozi wa Simba, kwa sababu Larry Bwalya mchezaji kutokea Zambia mkataba wake unaelekea ukingoni, basi taarifa zinasema huenda ile jezi namba 8 ya Bwalya akaenda kuivaa mchezaji anaofahamika kwa jina Stephane Aziz Ki, ambapo kwa upande wake mwingine naye pia ameweza kukiri na kusema kwamba anaipenda sana klabu ya soka ya Simba. Ni klabu ambayo inatazamwa zaidi kimataifa kwa sababu ukiangalia Simba inaweza kumchukua mchezaji na kumbrandi akawa mchezaji mkubwa. Tunanukuu kwa mchezaji kama Miquissone, Chama, wote walikuja katika viwango chini na baada ya kuchezea Simba wakaweza kujibusti na kujibrandi. Sasa mchezaji kama Luizi yuko Al Ahly. Stephane Aziz Ki ni mchezaji ambaye aliwahi kucheza soka la kulipwa katika akademi ya Rayo Vallecano iliyopo nchini Hispania, na mpaka sasa tunavyoongea mchezaji huyu ameshaitumikia nchi ya Cyprus. Cyprus ni nchi ambayo ipo katika bara la Ulaya. Katika baadhi ya timu alishawahi kuchezea timu ya soka ya Omonia Nicosia, Aris Limassol, na aliwahi kuitumikia klabu ya soka ya Omonia Nicosia, bila kusahau klabu nyingine ambayo ameweza kuitumikia ni klabu ya Paraminio. Zote hizo zinapatikana katika nchi ya Cyprus, na aliweza kucheza soka lake la kulipwa katika akademi ya Rayo Vallecano iliyopo nchini Hispania. Ni mchezaji ambaye ana kiwango kikubwa sana Stephane Aziz Ki, mpaka sasa amefunga mabao 3 katika michezo ya kombe la shirikisho ambayo amefanikiwa kucheza, na katika mabao matatu mabao mawili amefunga dhidi ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Na kwa mujibu Na mchezaji mwenyewe Stephane Aziz Ki ameweza kuthibitisha na kusema kwamba anaipenda sana klabu ya soka ya Simba, ni miongoni mwa klabu kubwa barani Afrika. Iwapo atapata nafasi, basi yu tayari kwenda kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Na kwa taarifa za ndani kabisa, Simba inaelezwa kuwa ipo kwenye mipango ya kuongeza wachezaji wanne katika dirisha kubwa la usajili ili kuweza kuboresha kikosi hicho, kwa sababu ukiangalia target za kocha Pablo ni kumsajili beki mmoja wa katikati, kumsajili mchezaji mmoja kiungo mpishi kama huyu mchezaji anaofahamika kwa jina la Stephane Aziz Ki, mshambuliaji mmoja na winga mmoja ambaye ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Victorien Adebayor. Simba inavyoelezwa wameanza mazungumzo na mchezaji Stephane Aziz Ki, bila kumsahau mchezaji Victorien Adebayor, na wote wamekubali kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Ni swala la muda tu. E bwana, nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako, ni mchezaji gani ambaye unatamani kuona anatambulishwa wa kwanza? Je, ni Stephane Aziz Ki ama mchezaji anaofahamika kwa jina la Victorien Adebayor? Nenda ka comment eneo la comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.